Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji, hapa ni Azam Complex na hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Young Africans yako nyumbani anaondoka na ushindi wa bao 1-0, point 3 muhimu anazipata katika uwanja wake. Niko na mashabiki ambao wamekuja kutazama mchezo huu. Kuna shabiki wa Simba, ni mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, lakini yeye kaja kutazama mchezo. Nini hasa siri ya yeye kuja kutazama mchezo, kuja kupiga naye story? Mambo vipi bro?
Shwari, nakuaje?
Shwari mzima?
Hapa namshukuru Mungu, afya njema.
Umeenjoy boli?
Kawaida mimi mpira sio style yangu. Ya mimi mpira kwanza, mpira wa makaratasi, wa chandimu, wa makombe. Football hapa ndio nyumbani kwake ni burudani. Bora nakosa chochote, lakini kuangalia mpira hata kwa mpinzani wangu lazima niangalie, sababu ndio style yangu.
Umemuona Young Africans, lakini baada ya dirisha dogo amesare moja, amepata ushindi katika mechi zake mbili.
Bado wa kawaida bado anaishi yale yale tu. Bahati yake hizo mechi azoshinda kabla mapumziko zile ndio zitumweka juu. Lakini saa hizi atapata tabu sana.
Tabu ya Young Africans unaiona wapi na kwa nini?
Unajua mchezo wa mpira kila unavyoenda kuna watu wanaenda na kusoma mbinu yako na kimbiaje nani nani. Yanga mechi za kwanza kuna watu walikuwa tuwajua ilikuwa hawajawasoma timing zao za kukimbia, mikimbio yao wanakimbia muda gani. Kama ukimwangalia Max Nzengeli na PACOME wake na pamoja na Stephane AZIZ KI, wale ndio muhimili ulikuwa muhimili na wa Young Africans. Na kwenye defense ukiangalia kwenye namba 6 au namba 8 yao Khalid Aucho jinsi anavyocheza. Kwa hiyo watu washajua jinsi ya kwa makingi kwao na jinsi ya kwa press. Sasa hizi wengi washajua kwamba PACOME anakimbia muda gani, Max Nzengeli tekniki zake za kukimbia wapi. Ndio maana kama sasa unakuta Max yani ana makali. Yani kwa watu washamjua kumbe tekniki zake anapita humu anapita humu. Kwa kila tunavyozidi kwenda watu wanazidi kuwazoea. Kila tunavyozidi kwenda watu wanazidi kuwazoea. Kwa hiyo bado watapata tabu.
Kwa hiyo faili la Gamondi, faili la Gamondi watu tayari washalichungulia sana.
Watu washaangalia tayari nani anakimbia nani anakimbia nani. Kidogo dirisha dogo ili kama angesajili kwenye midfield angenipa tabu. Lakini kaongezeka mtu wa juu, mtu wa juu yule ni mzigo tu. Yanga inacheza hapa chini kwa Khalid Aucho, Max na PACOME. Pale watu washajua, watu wanakuja kukimbia pale pale wanapokimbia wao. Yanga ukishakimbia pale tunawapa tabu muda wote.
Kwa hiyo GUEDE pale hamna kitu, Young Africans hajapata chochote.
Bado hamna alichonivutia mpaka sasa, hakuna chochote kinaonyesha. Yaani bora hata alivyoongea bwana mdogo wa Kitanzania
Mzize.
Mzize kaonesha utofauti kati ya yeye mgeni na huyo mwenyeji ambao tayari Yanga kashaijua.
Tunaweza tukasema kwamba GUEDE na Aziz Hafiz Konkoni ni wale wale tu.
Yaani yule mtu kabadili nguo tu. Juma kavaa, jana alivaa jezi, leo kavaa shati. Yale yale tu. Hamna kigeni.
Kwa Young Africans hii unaona hata pia mkikutana tena zile tano zitakuwa hakuna.
Yaani zile tano zenyewe kwanza. Simba ilikuwa mashabiki tulivurugika, viongozi wamevurugika, wachezaji ilikuwa yani nadhani mwenyewe ilikuwa hata ukija uwanjani hata ukitoka mashabiki maneno yanaongea ni kila mtu kiongozi huko ilikuwa tafulani, lakini ngoma ishaiva saizi. Yaani tunamuomba wote apite mbele.
We.
Hasa mtu ambaye kashatupiga, tunaomba tukutane naye.
Tano zile zinaweza zikarudi.
Sisi ndio tushazoea kumpiga nyingi. Mimi umri wangu mdogo sana, lakini vipigo kwa Yanga nimempa vipigo vingi na vishuhudia kilini mwangu. Nimempa chuma 5, nimempa chuma 4. Hiyo ndio kwanza kwa umri wetu sisi huu, mashabiki wa Yanga wote. Ndio zile kazishuhudia nyingi zile, lakini sisi tushampa nyingi mara juzi juzi tu hapa tumempa 3, sawa, tumempa 4, tumempa 5. Kwa sisi ndio wazoefu kumpiga goli nyingi nyingi Yanga.
Kwa hiyo kesho nyie mnatoboa na Tabora United. Najionaje?
Mechi tatu ambazo tulivyorudi tu kwenye duru hili ambazo viongozi, wachezaji, mashabiki wameshikamana kwa ajili ya mechi tatu muhimu ambazo zinachezwa zote. Ya kwanza Lake Tanganyika inachezeka hiyo mechi ya kesho. Tuna mechi nyingine na Azam jijini Mwanza. Hizo pointi 9 za moto wenyewe tumesema hizo. Hizo nyama mwingi lazima tuchukue pointi 9 alafu tunarudi kupumzika Dar es Salaam mjini.
Azam wamesajili wa Colombia, umewaona?
Mtoto anabaki mtoto, mkubwa anabaki kuwa mkubwa tu.
Kwamba Azam FC bado wa mtoto sana.
Bado kwenye Simba na Yanga wanavyotaka jambo lao, Azam jamii yake pembeni, afu aache vita ya mafahali wawili yaangalie wanafanya nini. Hawezi kujifunza kupitia kwetu sisi, atapata tabu sana. Simba Yanga ndio wenye ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara.
Azam ajifunze sana.
Yakae kwanza nyuma, hii nafasi yake inajulikana, nafasi ya tatu ajifunze bado.
Atakuwa kae darasani muda mrefu. Kwa Azam hii huoni chochote. Okay.
Bado ana wachezaji wazuri sana, lakini anaangalia ana timu gani, ana viongozi gani. Azam bado kuna mamluki wengi sana ambao mamluki wa Tanzania au hata uwape hela bora na kushinda Simba na Yanga.
Yaani mtu yuko tayari hela yako achukue, lakini Simba Yanga washinde. Hao ndo Azam wamejaa. Azam kidogo akitaka abadili mwendo wa ligi kuu Tanzania bara. Yaani asiweke Mtanzania yote aina yote kwenye uongozi wake. Achukue Afrika, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi, asajili kibao. Yaani hata magetini humo. Tumeona beti imecheza Simba na Yanga na Azam. Yanga hajaingilia kule, wamevunja geti kule, wakati ndio uwanja wake. Yaani mlinzi kalarushwa, Yanga amevunja geti amepitia kule. Lakini angekuwa na watu sio Tanzania, upumbavu ule usingefanyika. Anaruka ni kwake mtu baadaye anakuja kutawala. Lakini kama angekuwa na uongozi au uhusiano na Watanzania, Azam angefanya vizuri, angefanikiwa kila siku na angechukua ubingwa, sababu ana kila kitu ambacho ametuzidi sisi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.